Masagara bwana, Arsenal pia imekaa mbaya tena.
Sasa timu hizi jifungia bao. Hata bao haiwezi funga jameni. Hao ndio kuna Manchester City wanateni wiki mzima. Wiki mzima wanatenia, jameni. Hao watauliwa. Wanaenda pale eti sasa hizi hata kwambie, hata ukiangalia hiyo game, hao wanacheza matope. Hakuna game hata uliza fan wa Arsenal, atakwambia ukweli hakuna game wanacheza. Wako chini kama kamisi. Wako chini zaidi. Hii ndio timu inataka ligi inataka nini? Ai, hapa acha nikwambie Atletico Madrid watamaliza mambo yao mapema hapo semis. Si lazima walifika semis. Hatushtuki ati watafika final gani? Final wafike waende wapi? Finals unajua mwenye anachukua hii kitu. Kama Real umeona imejitoa. Jua tu hii kitu ni ya PSG watu wangu. Mtulie. Ai baba, mwingie hapo kwa bio guys mpate ile kitu yenu ya kawaida. Ukifinya hiyo link tupatane WhatsApp maze, ukule no na chama mingi. Stress ya nini Arsenal haiwezi jifungie bao. Iko sawa hivyo hata waende, lakini hakuna vile wanaenda. Watu tupatane WhatsApp bwana, ni mbaya.
Ombea adui yako waishi siku nyingi, ili mnapobeba champe wajionee kwa macho, wajionee kwa macho. Ni mbaya, ni mbaya watu wangu Arsenali. Timu bwaka la Arsenal bado iko unbeaten, bado iko unbeaten hapa UEFA Champions League. Yaani hakuna timu inaweza tupiga hapa, hakuna timu inatupiga UEFA Champions League. Na waamini hawaamini ile one kudingli, ndio tunaingia nayo semi finale, ndio tumeingia nayo semi finale. Kwani sisi ni Real Madrid tolewe? Kwani sisi ni Real Madrid tolewe na Barcelona? Hatuwezi tolewa bwana, bado tuko ndani ya Champions League, na tuliwaambia raundi finale tunadonjo finale lazima tudonjo na UEFA lazima ikuje Emirates Stadium bwana. Tumekawia kikombe, tumekawia kikombe, na hii mwaka ndio yetu bwana. Leta Atletico Madrid, leta Atletico Madrid bwana. Who is
Bwana Mikel Arteta ni muongo sana. Mikel Arteta, you are a liar to on fire. Fire gani? Hiyo ni fire gani? 0-0 game ya UEFA. Game ya UEFA unatoka kudingli. Fire gani hiyo? Hapo hakuna fire. Hakuna fire uko nayo. Friends of Atletico. Friends of Atletico Madrid, hatujachoka. Tuamke tuanze upya. Tuamke tuanze upya. Hakuna fire ya Arteta. Hii fire yake ni moshi tu. Ni moshi, hakuna moto hapo. Arteta ni muongo sana. Fire na 0-0. Fire na 0-0. Cheza mpira, jaza mabao kama Bayern. Jaza mabao kama uko on fire. Hakuna fire hapo. Friends of Atletico. Friends of Atletico Madrid. Watu wa kina Antonio Griezmann, tunaamka mapema kuanza upya. Tunaamka kuanza upya. Ati fire on fire, fire gani hiyo? Fire ya 0-0.
Kwa Sinacheka kwa bwana.
Wagwena ni nini? Kwa nini?
Si kuna maeto wa Senati Mbwakala hawajalala, wameharibu usingizi. Kwanza wa Manchester ati wanakazia Senati Mbwakala. Timu yao haijacheza UEFA, sio ilicheza mwisho lini? Wanakazia nini hao? Wanakaza nini? Sasa Sporting ipiga Arsenal. Sporting ipiga Arsenal. Hatuwezi pigwa na Sporting. Tuliwaambia raundi lazima vikombe ngapi zikuja Emirates Stadium?
Mbwegze, Mbwegze,
Vikombe ngapi? EPL na UEFA. Na ni mbaya, ni mbaya. Hatuwezi maliza mabao leo. Hatukuwa tumalize mabao leo. Tuko na Man City. Si tuko na Man City. Vitu ni ngapi? Vitu ni ngapi?
Mbwegze, Mbwegze.
Itakuwa mbaya bwana. Mimi nimejua tu. Mimi najua kwa.
Sikatai hata Arsenal imequalify. Najua hawajashinda leo lakini wamequalify. Watu wa kuwekelea mazao wameumia ni sawa. Nataka niwaambie mtulie. Bwana kama hakuna Gyökeres semeni. Kufanya hivi siku hizi hakuna kama si penalty. Kufanya hivi kama si penalty, haiwezi anafunga bao. Hawezi open play Arsenal wako zero. Wako zero, hakuna kitu wanaweza funga. But ni sawa, wacha wajibambe. Unajua vizuri finali, timu ya finali unajua vizuri ni Atletico Madrid versus PSG. Na itakaa mbaya watu wangu. Hapa semis ndio wanang'oka, mtulie. Uko na pressure nini? Eze alikuwa wapi? Havertz leo alikuwa wapi? Watu walikuwa wapi? Bana ni mbaya. Arsenal bana Sunday. Weke tu mwili vizuri bana. Na hii game tulisema vizuri. Tuko pale Sunday game ya Man City na Arsenal. Bado tunapatana pale Eldoret. Pale Timba Oxo. Timba Outdoor ni mbaya. Masai ikifika, itakaa mbaya juu sasa hii. Bana Manchester United sasa ndio inabamba. Achana hizi Arsenal.
Acha mambo yako, unasema nini?
Achana hizi Arsenal.
Wache ujinga.
Hizi Arsenal timu gani hizi? Bana kwa bayo kule mambo yako bana.
Anachoma. Leta hiyo Atletico, leta hiyo Atletico.
Tupatane WhatsApp, acha mambo yako bana.
Ni sawa, ni sawa, umepenya na umefika semis, lakini unajua unapatana na nani hapo mbele? Diego Simeone. Yesu ulimpiga pale group stages, lakini hii semis, hey, Alvarez, Sorloth, Lookman, mzee mzima Griezmann, jameni, hapo hutoboi. Sasa sisi kama mafans wa Sporting officially tumehama, sasa sisi ni wa Atletico Madrid.
Arsenal tumejaa ngori. Arsenal tumejaa ngori.
Wako na ngori ni ya nini?
Arsenal tumejaa ngori. Bwana ni mbaya bwana. Bwana kunanga timu kumbe EPL, kumbe kunanga matimu EPL zilikuwa hapa sita Champions League. Zilikuwa timu sita, Liverpool, Chelsea, Man City, Villa, Tottenham zikaenda wapi bwana?
Zikaenda wapi? Zilienda home. Timu Bwakala Arsenal, timu Bwakala peke yake nimebaki Champions League. Ndio wamebaki Champions League na hii UEFA. Hii UEFA lazima tulete Emirates Stadium na watu wa EPL wote wakuje wajionee, wakuje wajionee. Sana sana watu wa Manchester. Sana sana watu wa Manchester wakuje jionee kikombe bana, ni mbaya. Ni mbaya. Tunabeba matimu za EPL. Sinasikia wanakuja ngapi tena next season?
Tano.
Sinasikia ni watano. Si ni watano. Ndani ya Arsenal timu yake limefanya hivyo. Bwana, timu ni hii bwana. Timu ni hii. Ni wakiona ingine nyekundu, wajua hiyo ni punda bwana. Kwani iko nini?
Halo, Yaani Arsenal mmekimbia na kaptula 90 minutes, mmepiga shot moja on target. Hapo na kinyasa mkimbiza ngozi 90 minutes. Sasa second leg mlikuwa mnafanya nini? Hakuna ni data ya second leg. Ah, Arsenal nyinyi mmeniangusha hapo. Ni timu ya kuokota. Ah.
Lakini najiuliza, hii Atletico Madrid inaweza piga Arsenal kweli? Inaweza piga Arsenal kweli? Bwana, Atletico Madrid sidhani kama inaweza piga Arsenal. Wale watu ni ya kudefend. Wale watu ni timu ya kudefend. Mimi naambia FIFA bwana, FIFA combine teams zimebaki zote. Combine Bayern na PSG na Atletico Madrid ziletwe Emirates Stadium. Hakuna haja tucheze na timu ya kudefend. Hakuna haja tucheze na timu ya kupark basi. Atletico Madrid inaweza piga Arsenal kweli? Bwana, mimi sioni bwana. Mweke kikombe, mwanze kuandika. Mwanze kuandika Arsenal UEFA Champions League hii season. Hii mwaka ni yetu. Hii mwaka ni yetu. Atletico Madrid nyinyi. Atletico Madrid nyinyi, timu ni hii bwana. Timu ni hii. Hata Andrea Berta najua. Andrea Berta alitoka Atletico Madrid. Sasa anatupatia tu notes tu. Saizi ni notes tu. Saizi ni notes, notes, notes.
Arsenal mko pale Emirates lakini bado hamwezi win, mnatoka na draw. Kwanza draw ya 0-0. Arsenal mnataka nini? Najua mmequalify lakini mnaenda kupatana pale na Atletico Madrid. Tunajua mnaenda kutandikwa. Champions League hakuna kitu mnachukua. Tushajua nani anabeba Champions League. Champions League ni ya Bayern. Mnaona kitu Bayern imefanyia Real Madrid? Mumeona venye Bayern imefanyia Real Madrid? Mumeona Diaz? Mimi hata Bayern ikichukua mimi sina shida. As long as Diaz ako pale, I will be so happy. Lakini Arsenal hii Champions League hamwezi chukua. Hakuna Champions League mnachukua. Na hii kucheza mmecheza Emirates, na hii kucheza yenye mmecheza tukiona mchukue Champions League. Ai, Arsenal, rudini tu nyumbani. Tunaomba tu mrudi nyumbani mtufuate. Hizi aibu zenye mnaenda kutana nayo huku mbele na Atletico Madrid, hizi aibu mnaenda kutana nayo huku mbele, itakaa mbaya. Arsenal, nyinyi ni wanyonge. Yaani nyinyi ni wanyonge mpaka Emirates.
Saa hii Arsenal kupigwa, pengine tupigwe picha. Tushaingia semi final na hatujafunga bao hata moja. Tushasema saa hii hii kombe ya UCL ni yetu. Tushafika semi final na tupatana naye final, tunataka kujua ni nani. Kama hizo timu zobaki zote tatu waungane wajue nani anaingia na Arsenal final. Mwenye anaingia na Arsenal final ajipange. Juu saa hii ni mbaya. Kikombe ya UCL ni yetu, hatutaki kujua. Ona watu wa Man U hata wajui nini inaendelea huku UEFA, wako hapa tu wanakuja tu kusikiza. Hii timu hakuna. Toka.
Wanataka kupeleka Sesko.
Noni Madueke, tumechoka na wewe. Noni Madueke, kama umetumwa na Chelsea utuambie ukweli, tukae tukijua. Hatuwezi kuwa kila saa tutakuwa na matumaini, tunakuwa very hopeful kwamba hey, hapana bana Madueke. Umeona vile ndugu yako Kepa Arrizabalaga vile alitufanyia. Huyo Kepa alitutoa FA Cup akatoa mpaka pia Carabao Cup jamani, hapana bwana. Yaani Noni Madueke haugawi mpira, unagawa tu. Kwani umekuwa Messi? Umekuwa Messi ama Maradona ama Pele? Au release mpira ama umekuwa Sanchez jamani, hapana bana Madueke. Eh? Man, imefika sasa Arteta anzisha Max Dowman. Huyu kijana mdogo huyo in the absence of Bukayo Saka. Hatuwezi kila saa Madueke kila saa, hapana bwana. Hey, tunachoka pia roho. Madueke kama sasa itabidi ukuwe serious. Itabidi ukuwe serious ama you pack your things and go back to PSV or Chelsea. Tusi kwa tunakupenda sababu unafanya budget mkubwa na unafanya mchezo kwa kazi. Tunataka Champions League, hatuna Champions League. EPL 24 years hatuna, ama si 21 hatuna. Na unafanya you're just joking around our team. Kuwa serious Madueke.
You go.
Yaani Arsenal tumetoka draw.
Kwa hivyo umetolewa Champions League.
Hapana.
Na kumeenda aje kwani?
Si tulipiga Sporting CP kwa 1-0.
Ah.
Eh.
Kwa hivyo mko bado mko Champions League?
Bado tuko Champions League.
Mtapatana na Atletico Madrid.
Eh.
Mtawaua.
Ni mbaya, tutawaua.
Na maadui unawaambia aje?
Maadui nawaambia aje, wa relax.
Wa relax.
Wa relax.
Watatii finali.
Watatii finali.
Maadui ni kina nani hao?
Maadui ni Manchester United na Chelsea.
Nani wengine? Na Man City?
Na Man City.
Na Liverpool.
Na Liverpool.
Ni mbaya.
Ni mbaya wewe.
Champions League ni yetu.
Ni yetu.
Lakini David Raya, the best goalkeeper in the whole world. Bwana huyu jamaa achunguzwe.
Bwana David Raya kila game anatupea pressure. Kila game ya Arsenal tukiona lazima tutolewe moyo jameni. Tuwa tunakufa dakika moja na tunafufuka jameni. Ai bwana David Raya. Yaani kila game lazima upe opponents furaha kidogo. Lakini kumbe kwa akili yako unajua kwamba hauwezi fungwa, hufungiki. Ai bwana David Raya nimemwogopa. Bwana David Raya is the best goalkeeper in the whole world. Yaani anachukua Golden Gloves ya Premier League. Anachukua Golden Gloves ya Champions League. Ni gani anawacha? Aliwacha tu FA na Carabao sababu haku participate. Bwana David Raya to be the best goalkeeper in the whole world. Anatubebea Champions League, hafungangwi. Anawapa tu furaha kwa muda lakini hafungangwi. Hafungiki huyo.
Saa hii sisi kama Arsenal hatuna mambo mingi, tumetulia, we are relaxed. Tushamaliza kazi, tumequalify to the semi-finals of the Champions League. Yeah, tumetulia, ni furaha tu inatumaliza saa hii. Furaha tele tele, we are happy, yeah. Wale wa kukaza sijui ati Arsenal ipigwe, sijui ati Arsenal itatolewa na sijui Sporting, sijui mambo gani, story mingi hizo. Nyi kazeni tu. Uzuri si nyinyi mnacheza, nyi kaza tu, lakini si nyinyi mnacheza. Si tunajua hii Champions League tunaingia hiyo semifinals, tukutane na Atletico Madrid tena tusonge tu na make sure mmekuja kutukazia, make sure mmekaza ndio iwaume zaidi sasa tunashinda, sawa? Endeleeni kutukazia tu mpaka siku ya mwisho, siku yenye tutabeba hii Champions League. Yeah, very simple. Hatuna mambo mingi. Mungu mbele, timu yetu Arsenal siku zote mpaka milele na milele. Yeah, sisi tuko wapi? Tuko na furaha.
Gabriel Magalhaes na William Saliba ni wanyama. Bwana, ama defender wawili have to be the best, have to be the best partnership ever. Wachana na Sergio Ramos na Pepe. Wachana na Dante na Boateng. Wachana na John Terry na Cahill. Wachana na Rio Ferdinand na Vidic. Wewe umeona Saliba na Gabriel, wale jamaa hawapitiki. Hawakubali opponent hapige bao kwa nyavu yao jameni. Bwana, siri ni gani bwana Saliba na Gabriel? Mna train yanga wapi? Mnakulianga zoezi wapi? Sababu mimi nimeshangaa jameni. Yaani mnataka kubeba EPL, Champions League. Aya, hapana bwana. Bwana William Saliba na Gabriel Magalhaes hapo tuliangukia. Hapo na tuliangukia watu wangu wa Arsenal. Nawapenda manze. Nawapenda watu wa Arsenal.
Now that we have qualified to the semi-finals of the Champions League, you will hear nobody talk about Arsenal. Those Arsenal haters that always open their mouth and yap and talk a lot about Arsenal. When we lost last week, they were making a lot of noise, unnecessary, nonsensical noises. Where are they today? Why are you not talking? All of a sudden, you'll not see anybody on the comment section there. Arsenal, blah, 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 bottlers, blah, blah, blah. Yeah, very simple. If you hate on Arsenal, always remember to also come and talk positive when Arsenal has won. You cannot just be criticizing us when we have lost. Hate on us when we have lost. Remember to also come and comment. Come and bring your unnecessary opinions when we are winning. Yeah. Why are you not talking? Huh? Why are you not talking? Why are you quiet all of a sudden? Didn't you watch the game? Uh-uh. Didn't you watch the game? Anyway, keep on yapping, keep on talking. We don't care. The finals of the Champions League is what we are targeting. If we win it, well and good. Yeah. Very
Woza guys, eh? Sisi kama supporter wenye tuna support Arsenal, msitupeleke mbio. Tuliambia mambo ni polepole. Sasa wenyewe wamesema mambo ni polepole. Can you imagine? Jamaa jana walijifurahisha tu kwa kucheza. Ilikuwa mbaya lakini mi sioni kazi kubwa yenye ilikuwa hapo. Yeah. Ilikuwa tu ni kurelax na kupiga game na kusonga. Mara huu Arsenal itatolewa, mara huu sijui nani, mara he ujui fulani, oh Arsenal haiwezi fika hapo, Arsenal haiwezi pita hapo. Sasa ngojeni ile moto Atletico Madrid itaona. Ngojeni. Na Raphinha ashawaambia. Raphinha aliambia Atletico Madrid mnatolewa. Aliwaambia munatolewa. Raphinha aliwaambia nyinyi munatolewa next. Mwaje kufurahia tumetutoa. So mimi nawaambia guys, Atletico Madrid hiyo si rahisi, lakini hapa Arsenal inapita. Sasa nikipita hapo niambie naenda kukutana na nani? Remontada. Ni mbaya guys. Wewe kazi ya Arsenal kwa UEFA. Hii kikombe, kikombe ni kubwa bana. Hii kikombe ni kubwa na inaingia. Inaingia bahali yake. Tukutana after imeshaingia.
Na kweli hii Arsenal hakuna kazi. Hii Arsenal hakuna kazi manze. Yaani ni Sporting wanashindwa hata kufunga na wako Emirates Stadium, eh? Yaani hii ni Sporting wanashindwa hata kufunga. Yaani kama wangefunga first leg jameni, Arsenal si ingekuwa tukiongea story nyingine. Nataka kuambia hivi Arsenal, nyinyi hata nyinyi mmeangukia. Sasa hakuna kitu na si kuangukia. Sasa hata yenu si kuangukia sasa hii. Hii hata sijui inaweza ita nini. Anyway, hapo semi final ni Atletico Madrid.
Hapo semifinal ni Atletico Madrid na finali mshaona nani ako huko finali sasa. Finali mshaona ni nani ako huko manze. Mtuambie mnataka Bayern ama mnataka PSG. Hata finali hujafika jameni. Si hata hii semi simpite. Hata hii semi simpite bana. Hey, lakini Arsenal nayo, hii Arsenal hakuna kitu jameni. Hii Arsenal hata 0-0. 0-0 manze. Hata hawezi funga hata bao moja. Lakini Sporting wametuangusha. Sporting wametuangusha tena sana. Anyway, wacha tuangoje hapo semi-final sisi na Atletico Madrid bana.
So, you want to tell me that the Arsenal has qualified to the semi-finals of the Champions League? Hey! Are we not happy as Arsenal? Uh-uh. Are we not happy as Arsenal? Uh-uh. Are we not happy as Arsenal? Now, that one is what is known as working smart. You win away, come home, defend, make sure they are not scoring. They are not getting anything. Simple as that. Yeah. And we are super excited. Oh, the bag of goals does not have any goals. But I don't care. As long as you have qualified to the Champions League semi-finals, nobody cares. Atletico Madrid, be ready because we are coming. Be ready because we are coming for you. Yeah. Where are those our enemies that came to it watch, thinking that the Arsenal is going to be beaten, it's going to be taken down? Where are you? Why would you waste your sleep? Why would you not go and sleep instead of wasting time? Anyway, Arsenal the best, far above the rest. Simple. Nimetembea sijaiona timu noma, timu noma kama Arsenal. Nimetembea sijaiona timu fire, timu fire kama Arsenal.
Na Arsenal leo wamecheza watu 13. Nimeona Arteta kwa uwanja mpaka anapewa red card. Nimeona hata ref anawabeba. Lakini anyway ni sawa. Sporting wamecheza game yao vizuri na wamepoteza. Ni sawa, lakini Arsenal hapo mbele mtatuambia. Tumetuma Atletico Madrid. Tumetuma Atletico Madrid hapo mbele. Hakuna mahali mnaenda, finali ndio hamtacheza. Mmeshinda hapa kwa quarter finals. Sasa hapo semi mnang'oka hapo bana. Si tunajua mwisho yenu ni hapo. Mwisho yenu ni hapo bana, ni mbaya.
Lakini timu yangu Arsenal itafika mahali niwache kusaidia matimu za England jameni. Yaani out of 7 teams zenye zingine pale Champions League, only Arsenal iko semi final. Only Arsenal iko semi final jameni. Yaani Man U ilitolewa. Hao ni hate watchers. Chelsea walipelekwa home, Newcastle, Man U, Man City, Liverpool, Tottenham Hotspur. Bwana, hii timu ni mbaya. Yaani Arsenal imesema lazima tuende pale Budapest. Pale Budapest, pale Bulgaria, tuchukue kombe ya Champions League na tulete pale England, tuweke parade hapo, tupige makofi na Chelsea, Man U, Man City, Liverpool. Wewe ni mbaya wewe. Bwana, hii timu imebebea watu msalaba. Bwana, tumekuwa Simon of Cyrene. Mwenye alisaidia Yesu jameni. Bwana, ni mbaya wewe. Ni mbaya.
Half time Arsenal 0 Sporting 0. Arsenal msinitoe roho jameni. Msinitoe, sina nguvu, sina nguvu. You better win this. Bao hata moja tu imetosha. Imetosha. Imetosha man, imetosha. Anyway, I trust in you Arsenal. I need one goal, just one. Anyway, acha tukunywe maji turudi. Sisi kama Arsenal lazima tu tutawin hii game. Lazima tu tutawin. Kupigwa ai, kutoka nayo tuwezi toka.
Last but not least, I want to thank the Arsenal, the only English team to qualify to the semi-finals of the Champions League. Yeah! Makofi. Come on! Come on! That's what's up. That is my Arsenal. I'm happy.
No, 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 no! How have we as the footballing world let this happen? Arsenal, who play haram football in a Champions League semi-final. Well, I have to wait 30 whole flipping days to watch my team play, to flipping lose. This team who plays nasty football are in a Champions League semi-final. I hate football!
I can't believe I'm saying this. Arsenal are in the Champions League semi-final after they've just beaten Sporting 1-0 through both ties. They're in the semi-finals of the Champions League. Arsenal. Yes, Arsenal are going to be playing Atletico Madrid in the Champions League semi-final. It's official. It's confirmed. What is going on today? It was a boring game, but Arsenal can actually end the season with a double.
I personally don't see Arsenal beating Atletico Madrid. We all know Arsenal had an easy run to the semi-finals. But let's be real. They're going to lose to Atletico Madrid. We've seen what Atletico Madrid can do to big teams. What they've done to Real Madrid and what they're going to do to Barcelona. I mean, what they've done to Barcelona. This Atletico Madrid side, they will save football. And Arsenal are not winning. They're going to be kicked out in the semis again.
Better than the rest. Better than the rest. Better than the rest. Can't this.
Go inna the light, nice like the road. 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 Go inna the light, nice like the